Amani ya Mwenyezi Mungu, neema na baraka zake ziwe pamoja nanyi.
Amin.
Kwa sababu ya muda sitakuwa na mengi ya kuzungumza mwanzoni.
Sawa mwalimu.
Ninaomba tu nifuatilie vizuri katika somo la leo. Nami ambaye nakuletea mada ya leo ninaitwa Paulo Anthony, mjukuu wa Marosha, tarumbeta ya vitabu.
Isikike Malivundo.
Sasa leo tunataka tuangalie mada ingine. Mada hii inahusu hali ya wafu na tutaiangalia ndani ya vitabu, na nitakuwa nikiviuliza maswali vitabu vitanijibu, na ninaomba unifuatilie. Chochote kile nitakachouliza vitabu vitajibu. Kama utaendelea kuwa na maswali mengine, boksi liko pale, andika swali lako, tumbukiza humo, na itakuwa ndiyo njia nzuri. Sasa habari ya wafu. Leo kuna ibada mbalimbali juu ya watu waliokufa, na dunia ya leo imetekwa na ibada ya wafu, na ibada hizi zimefungua mlango mpana wa upagani katika ulimwengu wa kidini. Mlango mpana sana ambao upagani umeweza kuenea kupitia hiki kitu. Maana kwa namna mbalimbali na kwa desturi mbalimbali katika sehemu mbalimbali kumekuwa na hizi ibada. Kila sehemu ndani ya ulimwengu huu watu wanakufa, watu wanakufa tena kila siku. Lakini kila jamii ina namna inavyoweza kufanya kwa habari ya wafu. Sasa leo tutapita ndani ya vitabu, maana sisi hatufati jamii wala hatufati kabila fulani wala hatufati nchi fulani wanafanyeje. Sisi tunafata Mungu amesema tufanyeje pale mtu anapokufa. Na ili tuweze kuelewa hili, tutauliza vitabu, na vitabu hivi vituambie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba mtu, aliumba namna gani? Mwalimu wangu, Nataka nijue kama upo.
Naam mwalimu. Nipo mwalimu.
Nichukulie 15:26 Qur'ani, alafu utanisomea na aya 29.
Naam.
Ituambie nasemaje?
Sawa.
Twende.
Qurani 15:26 inasema, na tulimuumba mwanadamu kwa udongo,
Sasa Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu kwa udongo.
kwa udongo mkavu unaotoa sauti unapogongwa,
Tena huo udongo ni mkavu na ukigongwa unatoa sauti.
unaotokana na matope meusi yaliyovunda.
Sawa. Endelea mwalimu wangu.
29.
29.
Basi nitakapomkamilisha na kumpulizia roho inayotokana na mimi, atakapomkamilisha kumpulizia roho inayotokana na mimi.
Basi ati atafanyeje? Na asante sana. Yaani Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa Qur'ani alimuumba mtu kwa udongo, na alipomuumba mtu kwa udongo akampulizia roho inayotoka kwake. Mwanzo 2:7 inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo vitabu kingine kinatumia mavumbi, kingine kinatumia udongo, lakini Biblia inatumia pumzi ya uhai, Qur'ani inatumia roho. Kwa hiyo mtu aliumbwa kwa mavumbi au udongo, lakini puani akapuliziwa roho, na huyo mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo kila mtu unayemuona leo hii duniani ni nafsi iliyo hai. Kwa nini? Kwa sababu ina vitu viwili. Ina mwili ambao ni mavumbi, udongo, lakini pia hiyo nafsi ambaye ni mtu ana roho katika pua yake. Sasa katika pua yako wewe unachopumua kinaitwa roho.
Kwa mujibu wa vitabu. Ayubu 27:3 inasema hivi: kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu ii katika pua yangu. Kwa hiyo ndani ya Biblia inakubali kwamba kilicho juu ya pua yako unachopumua kinaitwa roho. Sasa kinachotoka wakati mtu anapokufa kinatoka nini? Maana watu wamechanganyikiwa, hata hawajui maana ya nafsi, hawajui maana ya roho. Leo nakupatia maana vitabu vimesema nafsi ni mtu. Mtu anayetembea akiwa hai ni nafsi, ila huyo nafsi ana mwili ambaye ni mavumbi na ana roho ambayo ni pua. Mwalimu wangu, Zaburi 104 aya 29, twende hapo.
Naam. Zaburi 104 aya 29 inasema, wewe wauficha uso wako,
Ehe. Sasa Daudi anamwambia Mungu, wewe huwa unauficha uso wako,
wao wanafadhaika,
wao wanafadhaika,
waiondoa pumzi yao,
huwa unaondoa pumzi yao.
wanakufa
Aha, wakisha kufa wanaenda wapi?
na kuyarudia mavumbi yao.
Asante. Sasa kwa mjibu wa Zaburi 104:29 anaposema wewe wauficha uso wako, wao wanakufa, waiondoa pumzi yao, wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao, wao wanakufa na kuyarudia mavumbi. Kwa hiyo roho iliyo puani ikiondoka, huyo mtu anarudi mavumbini. Sasa swali, hiyo roho ambayo ni pumzi ikiondolewa inaenda wapi? Mhubiri 12:7.
Mhubiri 12:7 inasema, nayo mavumbi kuirudia nchi
Twende hapo. Sasa mavumbi ambao ni mwili unarudi katika nchi, mavumbini unazikwa.
kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Ehe, kama yalivyokuwa, nayo roho inamrudia Mungu aliyeitoa. Sasa hapa ndipo kuna mwanzo wa matatizo, maana katika hili andiko televisheni zimetudanganya, watu wanaohubiri wametudanganya makanisani. Maana kuna watu wamevaa suti wakatuambia roho, wakamwambia Mungu hiyo roho huwa anailaza mahali pema peponi. Huo ni uongo, huo ni uongo. Kwa nini? Hebu nisomee Luka 24:39, mwalimu wangu.
Neno la Bwana linasema, tazameni mikono yangu na miguu yangu,
Huyo ni Yesu. Ehe.
ya kuwa ni mimi mwenyewe.
Ya kuwa ni mimi mwenyewe, nishikeni shikeni.
Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo.
Unaona, roho ambayo inalazwa mahali pema peponi, Biblia inaniambia haina mwili na haina mfupa. Sasa nauliza, huyo Mungu analazaje kitu ambacho hakina mwili na mfupa? Si unaona mnampa kazi ambayo Mungu hata hawezi kuifanya. Yaani watu wameona akiambiwa airudie inamrudia Mungu, anajua Mungu ana store ya roho. Kana kwamba roho ikitoka ya mtu anaweka kwenye chupa. Sasa kila siku watu wanakufa. Kama Mungu angekuwa anatenganisha roho yako na yangu, si angekuwa mganga wa kienyeji amejaa chupa? Wangapi wamekufa mpaka leo? Wengi sana. Roho haina mwili wala haina mfupa, haina. Na kama Mungu huwa analaza mahali pema peponi roho ya marehemu mtu, basi akalaze na ya kuku na ya ng'ombe. Mhubiri 9:13-19. Twende hapo.
Mhubiri 3:19, neno la Bwana.
3:19 linasemaje mwalimu wangu?
Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama.
Roho inayotoka kwa mwanadamu, kinachotokea wakati mwanadamu anakufa linawatokea na wanyama.
Jambo moja la watukia,
Jambo moja huwa linawatukia,
anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
anavyokufa mtu ndivyo anavyokufa ng'ombe.
Naam, Wote wanayo pumzi moja,
Naam. Wote wana pumzi moja.
wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama.
Sasa pumzi hiyo tuliona ni roho. Kwa hiyo wote wana roho moja. Kwa nini huyu Mungu alaze mahali pema peponi roho ya mtu tu, ya ng'ombe yaache, ya kuku aache? Si ni roho zote ni moja na zote ni za Mungu? Ilipaswa Mungu alaze mahali pema peponi roho zote hizo, maana ni kazi yake. Sasa mwalimu wangu, naomba tuulize vitabu, mavumbini ni wapi?
Naam. Sawa.
Kwanza huo ni uongo wa kusema Mungu analazaga roho, huo ni uongo kabisa. Iwe inatangazwa redioni, iwe kwenye televisheni, iwe wapi, huo ni uongo kwa mujibu wa Biblia.
Sawa.
Sio mimi, hiyo ni Biblia. Mwalimu wangu, tuulize mavumbini wanakoenda ni wapi?
Naam.
Kwanza nichukulie Qur'ani 80 aya yake ya 21 na 22. Twende hapo.
Neno la Bwana linasema Qur'ani
80, 21 na 22.
80 22 21 na 22 inasema, kisha akamfisha na akamweka kaburini,
Twende hapo. Ehe. Kumbe wanaokufa mavumbini kurudi ni kuwekwa kaburini.
kisha apendapo atamfufua.
Na atakapotaka Mwenyezi Mungu atakuja kuwafufua, ila wako kaburini. Na katika kitabu cha Zaburi 49:11 kinasema makaburi ni nyumba zao hata milele. Makaburi ni nyumba zao hata milele. Hapo mwalimu wangu, naomba unichukulie Zaburi 115 aya 17.
Naam. Zaburi 115 aya 17 inasema,
Subiri kidogo, maana kuna watu leo wametuambia kaburini kuna fujo, yaani kuna tabu, kuna adhabu kaburini, kwamba mtu akifa leo akaenda kuzikwa, unamfunga sanda, lakini unamwachia sehemu fulani hivi sikioni, sikio moja usilifunike, halafu unamimina maji. Baada ya hapo, ukitegemea kuna malaika atakuja, ataanza kumuuliza maswali. Jina lako nani? Maismuka. Kama wewe jina lako ni Rashidi au Ramadhani, hapo unaponapona, maana jina fulani linaelekea la dini fulani. Lakini jina lako kama ni Paulo, hiyo unalo. Maismuka Paulo, jina lako nani? Paulo. Kama ni jina ambalo halijawahi kutoa shahada, unagongwa nyundo kubwa mkuu. Ukishapigwa nyundo unaenda mpaka mbingu ya saba, adhabu inaendelea. Tuulize Biblia, je, hiki kitu ni kweli? 119, 115 aya 17. Twende hapo.
neno la Bwana linasema, sio wafu wamsifuo Bwana,
Kwanza wafu huwa hawezi kumsifu wala kumwimbia Mungu wala kumfanyia maombi Mungu.
wala wowote washukao kwenye kimya.
Na yeyote anayeshuka kwenye kimya kaburini ni mahali pa kimya, hizo nyundo hakuna. Kwa nini? Kama zingekuweko nyundo huko leo duniani, leo hii kuna watu wengi wamekufa, tungekuwa tunazisikia huko zinaendelea. Kuna nyundo. Hayo ni maneno ya wahubiri. Sasa huko ni mahali pa kimya. Na mwalimu wangu, nichukulie 27:80 Qur'ani.
Naam.
Huko watu kwanza hawawezi kusikia waliko, na kama mtu hawezi kusikia, hata ukimgonga rungu hawezi kuelewa, hata ukimpiga hawezi kuelewa. Nisomee hiyo.
Inasema kwa hakika hawezi kuwasikilizisha wafu
Unaona, Qur'ani inaniambia kamwe huwezi kusikilizisha wafu wakakusikia.
mwito wako, wala kuwasikilizisha viziwi, hasa wanapogeuka wanapokwenda zao.
Sasa kuna watu leo, wakati mtu akiumwa Ataumwa, ataumwa. Wanapita tu, wanamuona, wanamsalimia. Hawawezi wakachanga pesa kwenda kumtibu. Lakini wacha afe. Siku akifa mwingine ataibukia huko na pesa zake. Anasema mimi nitanunua jeneza. Wakati akiwa hai jeneza lenyewe si 500,000. Lakini akiwa hai hakuna 2,000 iliyoenda. Hiyo inaitwa ni kupenda maiti. Alafu atakuja anajifanya anajua kulia msibani. Atakuja anajifanya analia kana kwamba ana huruma sana. Lakini kikiiva chakula halii. Halii. Hiyo ni kupenda wafu kuliko walio hai. Kama unataka kumnunulia mtu kitu, mnunulie akiwa hai. Ukimnunulia kisha kufa, hajui chochote, hasikii, usimwongeleshe hata, unaongea na maudongo, unaongea na mavumbi. Ni ngumu, lakini nashindwa nikwambie kwamba wanaenda mbinguni ili upate raha. Hawaendi mbinguni, mimi wako kaburini kabisa. Sasa nichukulie Mhubiri 9:5.
Mhubiri 9:5 inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Sasa mimi na wewe tulio hai tunajua ya kwamba siku moja kitaita, tutakufa.
lakini wafu hawajui neno lolote,
Lakini waliokufa hawajui neno lolote.
wala hawana ijara tena.
Yaani akisha kufa, unajua kuna watu wanaenda makaburini leo. Wakienda makaburini, pengine ni babu yake amefia hapo au ni baba yake. Akishafika hapo anaweza kuongea naye, anaongea naye, anatoa na sadaka hapo. Wewe utakuta hapo 500 utakuta hapo pesa, au unaweza ukashangaa mtu anaenda anachinja hapo ng'ombe, kondoo, mbuzi, kila namna ya vitu vya ajabu ajabu. Alafu anasema anamuomba. Watu hawajui neno lolote. Alafu
Namba 6 inasema,
rudi 5 mwalimu, kuna kitu hujaniambia hapo, sijakisikia.
maana kumbukumbu lao limesahauliwa,
Unaona, kumbukumbu lao, mtu akifa anasahauliwa, kumbukumbu lake linapotea. Lakini sio ajabu leo kuna kumbukumbu ya 40 ya marehemu. Hiyo kumbukumbu ya nini? Hiyo ya nini? Kumbukumbu lao limesahauliwa. 6.
mapenzi yao na machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja,
Yote vimepotea vyote.
wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
Hawana jambo lolote, hawajui chochote. Jambo lolote linalofanyika chini ya jua duniani hawajui. Halafu wewe unaenda unamuomba eti umeniachia mateso. Yeye hajui kama unateseka au unaishi vizuri, yeye hajui. Cha msingi, tengeneza maisha yako kabla hujafa. Kabidhi maisha yako kwa Yesu kabla hujafa. Najua ni ngumu kuielewa hii, lakini itakusaidia ukija kuielewa hii. Ni ujumbe kama fulani hivi, lakini upokee kama ulivyo. Ni mwalimu wangu nichukulie 13:31 Qur'ani. Hii Qur'ani hii sio kitabu cha kuzungumza na wafu, wala Biblia sio kitabu cha wafu. Ingekuwa ni kitabu cha wafu, zingekuwa zinapatikana kaburini. Zinapatikana duniani tu ambako kuna watu walio hai. Nisomee hiyo haya.
Inasema, na kama ingalikuwako Qur'ani ambayo kwa Qur'ani hiyo milima ingaliondoshwa,
Kama ingekuwepo Qur'ani ambayo kwa Qur'ani hiyo ikisoma milima inaondoka,
au kwa hiyo ardhi ingepasuliwa,
au Qur'ani ikisoma ardhi zinapasuka,
au wafu wangalisemeshwa kwa hiyo,
au Qur'ani ambayo ingeweza kusemesha Ingetumika kuongea na wafu,
basi ingekuwa Qur'ani hii ndiyo ya kufanya kazi hiyo,
kuingekuwa ni hivyo basi Qur'ani hii ingekuwa ya kufanya kazi hiyo.
lakini hiyo sio kazi ya Qur'ani,
Lakini hiyo Qur'ani kazi yake sio kuongea na wafu, Sio.
sio. Mambo yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ehe, asante sana. Wala Biblia sio kitabu cha kuzungumza na wafu, sio kitabu. Vitabu vinazungumza na walio hai. Kama vingekuwa ni hivyo, tungeenda tukaweka effort makaburini, tungeweka mikutano tuhubirie waliokufa, maana wanasikia. Lakini ninajua hata hili eneo, mwisho wa hii sauti ya spika, najua hadi kufika huko mwisho kuna makaburi hapa katikati. Kama wangekuwa wanasikia wakati natoa wito waje hapa, wangekuja hata na wao tukaomba nao. Hawasikii, hawajui chochote. Mwalimu wangu, cha ajabu leo na cha kusikitisha leo hii, watu wanaongea na watu wasiosikia, wafu wanafanya ibada zao na wao.
Na
Qur'ani ikitazama hicho kitu inasema kitendo cha mtu aliye hai kwenda kuzungumza na mtu aliyekufa, hicho kitu kinaitwa ushirikina. 12:106. Yaani wewe ni mchawi kama wachawi wengine. Soma hiyo haya.
Inasema na wengi katika wao hawamuamini Mwenyezi Mungu
Hey. Watu kama hao, jambo la kwanza hawamuamini Mwenyezi Mungu,
isipokuwa na huku wanatia ushirikina.
wanatia ushirikina. Nipigie mchuzi wake mwalimu wangu.
Na haya hata petu hapa tunayo,
Unaona Qur'ani inaniambia hayo mambo hata hapa petu tunayo,
japo tunafuata Uislamu
japo tunafuata Uislamu
lakini tunatia ushirikina pia.
tunatia na ushirikina kidogo.
Tunakwenda makaburini tukayaambia,
Tunakwenda makaburini tukayaambia, Bwana, na ni kaburi linaongelewa,
"E Bwana, nimezongwa na deshi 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 deshi,
yaani nimezongwa na shida fulani dash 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 isiyojulikana, maana kila mmoja anaenda na shida yake. Kwa hiyo akifika hapo anasema, Bwana, nimesongwa na shida dash dash fulani.
Ukinifungua
Ukinifungua nitafanya dash dash dash, yaani ukinitolea hii shida nitakufanyia jambo fulani,
deshi deshi deshi, nitaleta hapa pesa au kombe la halwa."
nitaleta hapa kaburini pesa au kombe la halwa. Na ndio maana nimesema ukienda makaburini unaweza ukashangaa kukuta pesa tohayo.
Anasikia wapi huyo maiti?
Sasa Qur'ani inauliza huyo maiti anasikia wapi?
Si bure tu wanabwabwatika.
Si wewe, si unababwatika tu.
Mwenyezi Mungu amesema na kusema wewe katika Qur'ani kuwa maiti asikii waambiwayo wala hawajui yapitayo duniani.
Maiti hajui chochote aambiwayo wala hasikii. Wewe unaongea naye nini? Maliza. Ni nini?
Wao wana yao mbali kabisa.
Mbali kabisa wanaya kwao. Yaani hao hawamwamini Mwenyezi Mungu, wanafanya ushirikina. Kufanya hivyo ni kufanya ushirikina na mambo kama hayo, ibada ya wafu, mambo kama hayo ni afadhali ya mtu aliye kafiri. Qur'ani inaniambia 6:41, nisomee mchuzi wake 6:40. 6:40 nisomee mchuzi wake mwalimu wangu. Twende hapo.
6:40 nasema haya yanaonesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali
Nipigie mchuzi wake. Yaani haya mambo ya kwenda unaomba wafu yanaonekana kuwa makafiri wa zama hizo, makafiri ya zamani
na afadhali
yalikuwa na afadhali
katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu
katika itikadi zao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi
kuliko hao Waislamu wa zama hizi.
wanaomba mizimu na makaburi na majini.
Unaona, wanaomba makaburi, Mizimu na majini. Sasa maliza.
Na huwa kila ikishitadi balaa ndipo wanaposhitadi kuwaomba hao wakamwacha Mwenyezi Mungu.
Yaani ikija shida ndo wanaenda makaburini wanaomba, ibada ya wafu hiyo inaendelea, wanamwacha Mwenyezi Mungu. Mimi nikushauri leo, rudi kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu.
Amina.
Kila unapopata shida rudi kwa Mwenyezi Mungu. Maliza hiyo haya mwalimu wangu.
Huku kupotea kukubwa kabisa.
Yaani ukimwacha Mwenyezi Mungu ukaabudu hivyo, kaomba msaada makaburi, ni kupotea kukubwa kabisa. Sasa kuna wengine nao wamewaambia watu kwamba mtu akifa anaenda mbinguni au peponi, ahera. Na huwa wanazika mtu, hawamziki mbinguni, wao wanazika kaburini. Ila wanaowaambia ni kaburi wamechimba ndio, lakini hapo hapo wanaona kwamba anaenda kaburini, lakini bado wanakwambia huyu ameenda mbinguni. Kuona unaona kaburi limechimbwa, alafu unasikia ameenda mbinguni, ameenda peponi. Halafu unakuta huyo huyo mtu anasema hayo maneno yanasemwa hivyo, wamepeleka maiti huyo kanisani. Yaani wako kanisani kwenye nyumba ya ibada. Ngoja niulize Biblia, maana haya maneno yanasemwa kanisani. Nichukulie Mathayo 21:13.
Neno la Bwana linasema, akawaambia, imeandikwa,
Ikra. Akawaambia Yesu, akawaambia imeandikwa,
nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
nyumba yangu ni nyumba ya nini?
Ya sala.
Ya sala. Sasa swali ni hili, kama sehemu ambapo Mwenyezi Mungu anaombwa, nyumba yake inaitwa nyumba ya sala, maombi au dua, ya kufanyia maombi au dua, nyumba yake. Huyu maiti unayempeleka hapo anaenda kuomba nini? Hebu nisomee Marko 12:27. Nisomee hiyo aya.
Marko 12:27 anasema, yeye si Mungu wa wafu,
Twende hapo. Ehe. Huyu Mungu anayeombwa sio Mungu wa wafu. Ehe.
bali wa walio hai.
Bali ni Mungu wa walio hai.
Hivyo mwapotea sana.
Hivyo mnapotea sana. Acha hizo ibada. Maiti nyumba yake ni kaburini. Nyumba ya Mungu ni ya sala. Nyumba ya maiti ni kaburini. Akifa kama unapeleka moto alipeleka. Lakini kanisani sio mochwari. Kanisa ni moto wa abudu. Nyumba ya Mungu ya sala. Nipende kuishia hapo maana muda unaniambia nimeenda sana, lakini nitoe wito mmoja. Nichukulie kitabu cha Matendo 3:17 mwalimu wangu.
Matendo 3:17 inasema,
Nisomee 3:17 nenda na 19, 17 na 19. Twende hapo.
basi sasa ndugu, najua ya kuwa mnalitenda haya kwa kutokujua.
Basi sasa inawezekana umetenda haya ndugu yangu. Inawezekana umetenda haya kwa sababu ulikuwa hujui. Inawezekana umetenda hayo ukaabudu makaburi, ukaenda ukaongea na wafu, lakini ulikuwa hujui. Ehe.
Mmetenda haya kwa kutokujua kwenu kama na wakuu wenu walivyotenda.
Inawezekana hata uliwakuta ni baba zako wamefanya hayo, wametenda hayo. Sasa unashauriwa nini? 19.
Tubuni basi mrejee,
Sasa jukumu liloko ni kutubu na kurejea,
ili dhambi zenu zifutwe,
ili dhambi hizo za kuabudu makaburi, kuomba waliokufa, basi zifutwe.
zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Asante sana. Nisomee na 5:28 Yohana.
5:28.
5:28 nasema,
Ehe.
msistaajabie maneno hayo,
Sikiliza, tumaini liko hapo. Msistaajabie maneno hayo, msihuzunike. Hata mtu anapokufa anaenda kaburini. Soma.
kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake.
Saa yaja watu wote walio peponi,
Makaburini,
walio mbinguni, walio ahera, walioko makaburini
walio makaburini, walio makaburini wataisikia sauti yake,
wataisikia sauti ya Mungu. Ehe.
nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
Wale waliotenda mema watafufuliwa kwa ufufuo wa uzima. Ehe.
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Waliotenda mabaya jikoni, sio kwenda kupika, kuungua. Mwalimu wangu nimalizie Waefeso 4:17.
Sawa.
Tutaishia hapo mwalimu wangu leo. Sasa mimi sitaki wewe uungue, wala sitaki mimi uende jehanamu. Tafadhali hapo hapo ulipo sikia hii, nisomee mwalimu wangu hii.
Waefeso 4:17 mpaka 20 nasema,
Maana wanaoenda mbinguni kwenda kurithi uzima waliotenda mema, halafu waliotenda mabaya jikoni. Sasa mimi sitaki uende jikoni. Ushauri, twende hapo.
basi nasema neno hili
Ninasema neno hili.
tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo
Ehe. Tangu leo ulipojua hili, usiendelee kutenda mambo ya ajabu.
katika ubatili na nia zao,
Acha kutenda ubatili na nia mbaya.
ambao akili zao zimetiwa giza,
Usiruhusu akili yako itiwe giza.
nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu
Usije ukajikuta kama hao ambao wametiwa giza na wakafarikishwa na uzima wa Mungu.
kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao,
Unaona? Rudi katika utimamu, achana na ujinga.
kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao,
Usiwe mgumu wa mioyo, rudi.
ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani.
Unaona, usijikute unafanya uchafu, unafanya dhambi. Amri za Mungu zimetangazwa hapa, ubatizo umetangazwa hapa. Njoo batizwa, maisha yako yatabadilika na Mungu atakubariki. Wa hadha, salamu alaikum wa hafu minkum, jazakallahu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu, neema na baraka zake ziwe pamoja naye.